Mkuu, heshima kwako.
Nimepokea. Kulikoni tena?
Bambo amefika hapa nyumbani na kaongea mambo mabaya sana kuhusu wewe, akidai kwamba huwezi kumfanya chochote, na endapo ukiendelea kumsumbua binti yake na kuendelea kumfuatilia atakufanya kitu kibaya sana kisheria. Kwa maana hiyo amesisitiza kuachana naye kabisa endapo hautasikiliza kile anachohitaji yeye.
Nimesikia. Kama yeye kaja kutamba hapa, sawa. Asante sana.
Haya, heshima kwako kiongozi.
Nawe pia. Bambo. Bambo. Bambo ananitafuta nini mimi? Bambo anataka nijue mimi eh? Sawa, sawa, hakuna shida. Bambo. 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 Sio unastuka. Nasikia ulikuja nyumbani na ukatamba sana, ukanema na ukasema maneno ya ovyo ovyo. Mimi nimeambiwa, sasa nimekuja mwenyewe. Unasemaje?
Nano. Nani kafiki kwako? Mimi mzee Msisili sijafiki kwako. Haki ya Mungu mimi sijafiki kwako. Mzee Msisili mimi sijaji kwako. Sijaji kabisa mzee Msisili kwako, mimi sijafiko. Nani kwa kwambia maneno haya?
Sasa nisikilize. Mimi sitaki maneno maneno yako. Na mimi sitaki chokochoko na wewe. Ninachosema kitu kimoja. Achana na mimi. Sitaki kusikia tena maneno yako, kujilambalamba mdomo wako huo. Wewe kwangu mchumba tu, Zuchu wewe.
Jamani. Kwa nini jamani mimi ananifatifati? Kwa nini ananifatifati? Mimi nimemkosa dini. Mimi sikubalo. Ili jambo mimi nitalifuatilia mpaka liwezekane, mpaka nimshinde likamiliki lote. Haiwezekani mimi kunyanyaso. Mzee Msisili. Mzee Msisili. Eza nini mimi Zuchu? Zuchu mimi. Jinga sana mzee Msisili. Zuchu mwenyewe. Zuchu mwenyewe kigaguli wewe. Zuchu mimi. Wewe nikijidekeza wewe utanibaka kweli. Zuchu na nishaanza kunipa majina kike. Zuchu mwenyewe. Ningemtia kofi lakini anatisha.
Salma, hivi hawa ni wakina nani ambao wametuteka, wametuleta hapa?
Huyu ni Murutu.
Murutu?
Ndio.
Murutu ndio nani?
Ni mtu ambaye alikuwa anaishi kijijini kwetu. Ameondoka kijijini baada ya kukosa uongozi wa ufalme. Na isitoshe ameondoka na watoto wa watu, na ndio wao ambao wanakula nyama za watu.
Ina maana alikuwa ni mwanakijiji mwenzetu?
Ndio. Hata hivyo tusubiri muda wetu ufike, maana hakuna aliyeingia hapa akatoka.
Salma, ina maana unataka kuniambia na sisi pia tutakuwa kitoweo?
Ndio Uledi, tusubiri muda wetu tu ufike.
Mama pole sana. Hata ukuta naona umedondoka huo. Yeye huyo alikuwa na ugomvi na huyo baba, akamdondosha ukuta. Kapita tu, anapita dakika 5 tu ukuta ukadondoka huko. Mzee Msisili ni shido. Usioni kama na siti sana kukusaidia wewe.
Kambi kuna matatizo makubwa sana. Yule kwanza, yule baba mkwe ulompati wewe yule. Yule baba mkwe si mchezo. Yule baba mkwe ulompati wewe Msisili si mchezo. Yaani yule ni msilisilo. Teni poli kweli kweli, poli sani. Kwa sababu yule bwana imeshindikana. Usoni mimi naogopi kuambia mambo yake yote yule. Yule bwana ni hatari. Anaweza kanihamisha mimi hapa kibarua hapa nikaondoka hapa nikakosa riziki. Kwa hiyo kuna vitu vya kufuatilia na kuna vitu vingine vya kuachana navyo. Umeona? Msisili yule baba yako sio kama mimi nashindwa kukupa jibu mapema. Yule ni mchawi. Ni mwango. Huyo Msisili. Kwa hiyo ana tabia ya kujua kile kitu, anakuwa kama na antena zake, anashika matukio yake. Sasa ndio mzungumzie yeye. Kwa hiyo mimi swali lako siwezi kukusaidia chochote. Tafuta watu wenye tiba mbadala, waganga wa kienyeji, wachungaji, mashehe, wakusaidie wewe katika shida yako hiyo. Unaanza kulitena. Wewe ukili kwangu kamera zake zinakunasa na kwangu itaonekana mimi na kuchochea mambo hayo kunitandike mimi makofi usiku. Nende na shughuli zako mama.
Huzuni nasikitisha, mauzauza kitokea, taanza kusikitika, majabu bado yanatokea. Yani kafala kafala za nini? Kwani Mungu mwamini? Nyie mnawanga tu na loga juu, shida zote za nini? Mauzauza, mauzauza, mbele sioni chochote.